Takase unibariki, utukuzwe ndani yangu. Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe. Liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni.
Ninakusalimu katika jina tukufu la Bwana wetu Yesu Kristo. Hujambo? Natumai ya kwamba umewahi kumkaribisha mgeni wa heshima. Je, ulimkaribisha vipi? Pengine ulifagia nyumba ukaisafisha, na tena ukawa umepika chakula kikawa kimepikika. Kuna mambo ambayo unastahili kufanya unapomgojea mtu ambaye unamheshimu sana. Kunao watu katika Biblia ambao walikuwa wakimgojea Masihi. Hebu tusikie vile walivyomgojea. Tusome neno la Mungu katika kitabu cha Luka Mtakatifu, mlango wa 2 kifungu cha 25 hadi cha 32. Na tazama, pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simioni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akiitarajia faraja ya Israeli. Na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumuona Kristo wa Bwana. Basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho. Na wale wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria, yeye mwenyewe alimpokea mikononi mwake, akamshukuru Mungu akisema, "Sasa Bwana, wamruhusu mtumishi wako kwa amani kama ulivyosema, kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako uliouweka tayari machoni pa watu wote, nuru ya kuwa mwangaza wa mataifa na kuwa utukufu wa watu wako Israeli." Hapa tunamuona Simioni. Na Simioni alikuwa anagojea kuja kwa Masihi, yani kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na kuna mambo muhimu ambayo tunaona alikuwa nayo. Jambo la kwanza ni kwamba alikuwa mtu mcha Mungu. Alikuwa mtu ambaye alikuwa anamwabudu Bwana Mungu. Na hakuwa tu akijiunga na kundi la Wayahudi na kwenda hekaluni. Alikuwa akimwabudu Mungu kwa moyo wake wote. Alikuwa mcha Mungu. Na jambo lingine ambalo tunaambiwa kumhusu Simioni ni kwamba alikuwa mwenye haki. Yaani huyu ni mtu ambaye alikuwa na uhusiano mwema na Bwana Mungu, mtu ambaye aliyatenda mapenzi ya Bwana Mungu. Alikuwa na ushirika mwema na Mungu. Na jambo la tatu kumhusu huyu Simioni ni kwamba aliongozwa na Roho Mtakatifu. Hebu nisome tena kifungu cha 25 hadi cha 27. Na tazama, pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simioni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akiitarajia faraja ya Israeli, na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataiona mauti kabla ya kumuona Kristo wa Bwana. Basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho. Akaja hekaluni ameongozwa na Roho. Huyu ni mtu ambaye alikuwa akiongozwa na Roho Mtakatifu. Na kwa sababu ya kuongozwa na Roho Mtakatifu, huyu Roho Mtakatifu alimfunulia ya kwamba hatakufa kabla ya kumuona Kristo wa Bwana. Na kwa hivyo tunamuona akikaa akiwa anatarajia faraja ya Israeli.
Katika enzi za Simioni kulikuwako na watu wengine ambao walikuwa wanajua ya kwamba Masihi angezaliwa. Kulikuwa na makuhani, kulikuwa na waandishi na tena kulikuwa na Mafarisayo. Hao ni watu ambao walijua ya kwamba Masihi angezaliwa. Lakini hao hawakumgojea Masihi kama Simioni. Hebu tujaribu kumlinganisha huyu Simioni na waandishi na makuhani na Mafarisayo. Ukisoma neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo mlango wa 2 kifungu cha 1 hadi cha 6, utasikia ya kwamba wakati mamajusi walifika katika mji wa Yerusalemu na kuuliza ni wapi mfalme wa Wayahudi alikuwa amezaliwa, waandishi na makuhani walimwambia mfalme Herode ya kwamba Masihi alikuwa azaliwe katika Bethlehemu. Walikuwa wamesoma neno la unabii ambalo lilikuwa limenenwa na nabii Mika. Unaweza kusoma kitabu cha Mika mlango wa 5 kifungu cha 2. Walijua Masihi angezaliwa na hata walijua mahali ambapo angezaliwa. Lakini hawa walikuwa tofauti sana na Simioni. Wao hawakuwa wakimcha Mungu. Badala ya kuwa wacha Mungu, wao walikuwa wanafiki. Ukisoma neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo 23, utamsikia Bwana Yesu akiwaita wanafiki. Tena hawa watu hawakuwa wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Wao hata igawa walijiita watoto wa Ibrahimu, walikuwa watoto wa Ibilisi. Ukisoma neno la Mungu katika kitabu cha Yohana mlango wa 8 kifungu cha 44, utamsikia Bwana Yesu akiwaambia hivi: ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Wakati Bwana Yesu alipoanza huduma yake hapa duniani na akawa akifanya miujiza, kuna wengine wao walimtazama na wakamuona akiwa na tabia za Masihi, lakini wakawa na tashwishi. Mmoja wao ni Nikodemu. Unaweza kusoma kitabu cha Yohana mlango wa 3 kifungu cha 1 hadi cha 21. Makuhani, waandishi na Mafarisayo, hata igawa walijua ya kwamba Masihi angekuja, wao hawakuwa wenye haki, hawakumcha Mungu na tena hawakuongozwa na Roho Mtakatifu. Wao hawakuwa kama Simioni, wao hawakumpendeza Mwenyezi Mungu. Simioni, huku akiwa anaongozwa na Roho Mtakatifu, alienda hekaluni na akampokea mtoto Yesu mikononi mwake. Na hakumuona akiwa mtoto tu, alimuona akiwa Masihi. Na alipomuona, aliuona wokovu wa Israeli. Simoni akajawa na furaha, akamshukuru Mungu akisema, sasa Bwana, wamruhusu mtumishi wako kwa amani kama ulivyosema. Yaani huyu mtu tunamuona hata yuko tayari kuiaga dunia kwa sababu amemuona Masihi Yesu. Waandishi, makuhani na Mafarisayo wao hawakumshukuru Mungu eti kwa sababu Masihi amekuja. Wao walipigana naye. Sijui kama unajua ya kwamba Bwana Yesu atarudi hapa duniani ili kulinyakua kanisa lake. Hebu tusome neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo 24 kifungu cha 36 hadi cha 44. Walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye, hata malaika walio mbinguni wala mwana, ila Baba peke yake. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa na kuoa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitabue hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Wakati ule watu wawili watakuwako kondeni, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba agalijua ile zamu mwivi atakayokuja, agalikesha, wala asigaliacha nyumba yake kuvujwa. Kwa sababu hiyo, ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani Mwana wa Adamu yuaja. Bwana Yesu atarudi kulinyakua kanisa lake, na tunastahili kuwa tayari tukae kama Simioni. Hatustahili kukaa kama waandishi, kukaa kama makuhani, kukaa kama Mafarisayo. Hao watu walijua ya kwamba Masihi angekuja, lakini hawakumgojea kama vile Bwana Mungu alivyotarajia. Hawakumpendeza Mungu. Nasi tunajua ya kwamba Bwana Yesu atarudi kulinyakua kanisa lake, lakini hatustahili kumgojea kama watu hao. Tunastahili kujifunza na Simioni. Tunastahili kumcha Mungu, kuwa wenye haki na kuongozwa na Roho Mtakatifu. Na ili tuweze kufanya hivyo, tunastahili kumwamini Bwana Yesu akiwa Bwana na Mwokozi wetu. Unapomwamini Bwana Yesu akiwa Bwana na Mwokozi wako, kuna jambo la maana sana ambalo linafanyika. Roho Mtakatifu anaingia ndani yako na anakaa ndani yako. Unaweza kusoma waraka wa kwanza kwa Wakorintho mlango wa 6 kifungu cha 19. Tena unapomwamini Bwana Yesu na kuokolewa kwa neema, unastahili kuongozwa na Roho Mtakatifu. Unaweza kusoma waraka kwa Wagalatia mlango wa 5 kifungu cha 18. Jambo lingine la maana sana ni kwamba unapompokea Bwana Yesu na kuokolewa kwa neema, unafanyika mtoto wa Mungu na unakaa ndani ya Kristo. Unapofanya hivyo, unakuwa na utakatifu wa Mungu. Na unaweza kusoma neno la Mungu katika Wafilipi mlango wa 3 kifungu cha 9. Unakuwa mwenye haki si kwa sababu ya matendo yako wewe mwenyewe, lakini kwa sababu ya Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ni mwenye haki. Ukimwamini Bwana Yesu, uwe unaongozwa na Roho Mtakatifu, uwe unamtumikia Mungu kadri ya mapenzi yake, utakuwa unamgojea Bwana Yesu kwa njia inayofaa. Kuwa tayari, Bwana Yesu anarudi kulinyakua kanisa lake. Kunayo hadithi ya msichana aliyemgojea bwana arusi. Kijana mmoja ambaye alikuwa ametoka katika ufalme wenye nguvu sana alienda kutembea katika kijiji fulani. Katika kijiji hicho alimuona msichana na akampenda. Naye msichana pia akamuona huyo kijana naye akampenda. Msichana akaongea na huyo kijana mashuhuri na wakakubaliana ya kwamba wataoana. Lakini kwa kuwa huyo kijana hakuwa amezoea kukaa na watu wa kijiji hicho, alikuwa anawatazama na anaona ni kana kwamba wote wanafanana. Kijana akawa anajiuliza, sasa wakati nitakaporudi kumchukua huyu msichana wangu ili awe bibi yangu, nitaweza kumtambua vipi? Nitafanya nini ili niweze kumtambua? Kijana baada ya kuwaza sana akaamua kumwachia nguo. Akampatia nguo ambayo ilikuwa inapendeza sana.
Na alipompatia akamwambia, ili niweze kukutabua wakati nitakapokuja, nataka uvae nguo hii. Na kwa sababu sijui nitarudi wakati gani, nataka uwe unavaa nguo hii, usiwahi kuitoa kutoka leo hadi wakati nitakapokuja kukuchukua. Kaa ukiwa umevaa nguo hii. Wakati ulifika na kijana akarudi katika ufalme wake. Naye msichana huku akiwa amejawa na furaha, akawa anaivaa nguo hiyo huku akiwa anamgojea bwana arusi. Lakini baada ya kuivaa kwa siku nyingi, wakati ulifika na ikawa chafu sana. Msichana akaamua kuitoa na kuivua. Msichana akatoa nguo akaivua, ikawa safi sana na akaianika. Alipokuwa akiivua, kulikuwa na tubili na alikuwa anamtazama sana. Tubili akawa anaitazama nguo, anaona ni nguo yenye kupendeza, naye akatamani sana kuwa na nguo hiyo. Tubili akaja kwa ghafla, akaichukua nguo, akaruka, akapanda juu ya mti. Msichana kuona hivyo akawa na hofu, akaanza kulia, akamuomba Tubili amrudishie nguo yake, lakini Tubili hakusikia. Tubili akawa anaruka kutoka mti mmoja hadi mwingine, na alipoenda mbali na msichana akaivaa nguo. Bwana arusi naye alirudi na akawa akitazama sana, akitaka kumuona msichana ambaye alikuwa amevaa ile nguo aliyomwachia. Akatazama, akatazama, lakini alipotazama juu ya mti akamuona tubili akiwa anaivaa nguo hiyo ikiwa safi sana. Kijana akapigwa na butwa, akajiuliza, he, kwani msichana aligeuka akawa tubili? Bwana arusi akarudi katika ufalme wake na hakumchukua msichana. Kanisa ni bi arusi wa Bwana Yesu, naye Bwana Yesu ndiye bwana arusi, na bwana arusi anakuja kumchukua bi arusi. Kaa tayari, na hadi tutakapokutana tena, shalom.
Mwokozi.